Ndugu wana CCM wenzangu, anayezungumza nanyi wakati huu ni mimi Dr. Godfrey Malisa, na nina jambo nyeti sana la kuzungumza na wewe mwana CCM mwenzangu. Sasa hivi tayari inafahamika kwamba leo tarehe 19 kule Dodoma, Chama cha Mapinduzi katika mkutano wake mkuu kilipitisha kwa kauli moja na kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hili nilipolisikia sikuamini kwamba tumeshafikia hapo. Kwa nini? Kwa sababu CCM ni chama makini, ni chama kinachoheshimu demokrasia, ni chama kinachozingatia demokrasi na katiba ya nchi. Haijawahi katika historia ya Chama cha Mapinduzi kufanyika haya yaliyofanyika leo, kitu cha ajabu kabisa. Ninasikitika kwamba tunawezaje kufika mahali kama hapo, kwa wazi wazi chama kinachoheshimu demokrasia kuwanyima wanachama wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa nchi kwa mujibu wa katiba ya CCM na kwa mujibu wa katiba ya taifa, kukapitishwa tu kwa namna ya ajabu. Januari, ni lini uliwahi kusikia Januari anapitishwa mgombea urais wa CCM? Kulikoni? Kuna nini kimepush mpaka kitu hiki kinafanyika hivi kilivyo? Nasikitika kuona wajumbe wa mkutano mkuu wameshangilia kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuvunjwa kwa katiba ya Tanzania, na wapo watu wanapiga makofi, wanashangilia. CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Kama tukiendelea hivi tunakwenda mahali pabaya. Sasa tumeshafika mahali ambapo hata kama chama, viongozi wa chama wanakosea, hawasemwi, hawakosolewi, wanapigiwa makofi, wanashangiliwa. Tena wapo viongozi waandamizi wastaafu waliokuwepo pale, watu tunaowaheshimu, wakakubaliana jambo hili lifanyike. No, hapana. Wana CCM wenzangu waliokerwa na jambo hili wasikae kimya. Chama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa. Walitengue, waweke utaratibu, wanaotaka kugombea wagombee, na kama Samia Suluhu Hassan ndio anayependwa zaidi atapitishwa bila shida, lakini tufate utaratibu wa kikatiba. Najua kuna watu watakaoshangaa kwa nini dokta unasema hivyo na maneno mengine mengi, lakini mimi sitaishia hapa. Kweli kama CCM yangu haitasikiliza, nitakwenda hata mahakamani kudai haki ya kikatiba ya kuwaruhusu wanachama wagombee kwa mujibu na taratibu za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kilichofanyika Dodoma tarehe 19 ni kitu cha ajabu sana. I pray to God that hili jambo litafutwa, wasione aibu wala wasisite kusema well, hapo tulikosea, hebu turudi katika ile utaratibu wetu. Vinginevyo, naomba wanachama waliokerwa waniunge mkono, tusikae kimya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.
Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Labda la kwanza ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kutualika na sisi wazee, maana sisi sio wajumbe, lakini mmekuwa mnatupa heshima ya kuja kusikiliza na wakati mwingine mnatupa nafasi ya kusema. Kwa niaba ya wastaafu wenzangu natoa shukrani nyingi. Lakini la pili niseme tu kwamba hongereni sana kwa mkutano mzuri. Maandalizi ni mazuri sana. Hata jana nilikuwa namwambia mwenyekiti kwamba sasa naiona sura ya CCM ninayoijua. Hata hivyo, ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibweteke. Uchaguzi siku zote jipe rai kwamba hisia kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Hiyo ndio falsafa ya jeshi kwamba vita vitakuwa vigumu. Kwa hiyo kama mwenzako ana platuni moja, wewe unaleta kombania, na kombania unaleta kikosi, na kikosi unaleta brigade. Kwa maandalizi yetu yawe ni maandalizi kwamba tunakwenda kwenye vita kubwa, na haiwezi kuwa ndogo. Ikiwa ndogo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, lakini tujiandae kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa na lazima tujiandae vizuri. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi weshakufa, hawapo tena. La, ombi langu lingine kwenu, kwa sababu sidhani kama nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza, ni viongozi, tukitoka hapa sasa tuende kwa wanachama wetu, tuende kwa wananchi, kwa wanachama wetu kuwaeleza haya ambayo tumeambiwa, na wananchi tuwaeleze yale ambayo tumeyafanya hivi sasa na kwa nini tunafikiria hivyo tunavyofikiria kuhusu viongozi wetu hawa wawili. Natoa pongezi nyingi sana kwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu. Umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi, kazi inayotupa matumaini kwako na kwa chama chetu. Lakini kazi hizi ufanye peke yako, unafanya na secretariat, na secretariat yako yote, nawapongezeni kwa pamoja. Nipongeze makamu tuliyemchagua jana au mliyemchagua jana, maana sisi hatuna kura, ila tumemchagua kimoyomoyo, Mheshimiwa Stephen Wasira. Ni kiongozi wetu wa miaka mingi, uwezo wake wa uongozi tunaujua, uwezo wake wa kujenga hoja tunaufahamu, na uwezo wake wa kupambana pia tunaujua, na tunataka mtu mpambanaji. Tuna hakika kiti kimepata mtu madhubuti. Ndugu Wasira, tunakutakia kila la heri. Sasa kwa hili ambalo tumekuwa tunajadiliana hapa sasa hivi, la kwanza ni kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, Mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea? Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi tukakae.